Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejizatiti kuimarisha usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake hapa nchini kwa kuanzisha Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ambayo inasimamia masuala ya usawa wa kijinsia. Na dhamira hiyo ya serikali inaonekana kupitia mikakati, mipango na sera za kitaifa. Umelieleza vyema Mheshimiwa Jaji Mkuu yale yaliyomo katika dira mpya, dira ya taifa ya mwaka 2050. Lakini hata mikakati nayo iliyopita yote inasisitiza mambo haya. Lakini vile vile serikali ya Tanzania imesaini na kuridhia mikataba mbalimbali ya kimataifa inayotambua na kulinda usawa wa kijinsia. Na serikali ya awamu ya sita chini ya kiongozi wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imedhihirisha kwa vitendo dhamira yake ya kuboresha utendaji katika utoaji haki, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha usawa wa kijinsia katika ngazi mbalimbali za uongozi wa mahakama na sekta nyingine katika nchi yetu. Kwa mfano, kama ambavyo imeelezwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu, mfumo wetu wa mahakama umefikia mafanikio ya kuridhisha, japo bado hayatoshi katika kukuza usawa wa kijinsia. Ametuambia kwenye mahakama ya rufani, ametuambia idadi ya majaji wanawake, kama nimemsikia vizuri, 33%, mahakama kuu 38%, na uwiano huu unaonekana pia kwa wasajili ambapo wanawake ni 33%, naibu wasajili 48.7%, lakini pia wanawake ni 50% ya mahakimu wa mahakama za mahakimu wa kazi na 41% ya mahakimu wa mahakama za mwanzo. Sasa takwimu hizi zinaonyesha dhamira ya dhati ya kufikia usawa katika utendaji wa mahakama ya Tanzania katika masuala ya ajira na nafasi za maamuzi. Lakini kama ambavyo Jaji Mkuu ameeleza, bado lazima tuongeze kasi ya kuhakikisha kwamba tunafikia 50% kwa 50.